The Green Voice. Yes, we are green.
The Green Voice TV tena kuletea habari hizi hapa. Usikose kusubscribe hii channel upate taarifa moto moto bomba kabisa. Leo mkutano umefanyika wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Anasema wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya nchi za Kusini mwa Afrika SADC wamemaliza mkutano wa kilele kutafuta suluhisho la mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliofanyika Februari 8, 2025 jijini Dar es Salaam, Tanzania, kwa kutaka usitishaji wa mara moja wa mapigano katika serikali ya Kongo na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Baadhi ya maazimio ya mkutano wa amani ya Kongo ni kama ifuatavyo: usitishwaji wa haraka na bila masharti wa mapigano. Azimio linalofuata, wakuu wa majeshi watakutana ndani ya siku 5 kutoa mwelekeo wa kusitisha mapigano. Azimio linalofuata, kuandaliwa mpango wa usalama mjini Goma na kufungua uwanja wa ndege wa Goma. Azimio linalofuata, vikosi vya kigeni ambavyo havikualikwa na Kongo kuondoka ardhi ya nchi hiyo. Azimio linalofuata tena, kuruhusu kusambazwa kwa misaada ya kiutu. Na azimio linalofuata, kusafirisha nyumbani kwa miili ya watu waliokufa na kuondolewa waliojeruhiwa. Ndio hivyo.
Pande bado ya mwisho.
Pande zote zinazohusika katika mgogoro huo kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Hii The Green Voice TV imekuangazia habari hizi ambazo zimejiri hivi karibuni. Ni habari ambazo zimekuwa zikitikisa vichwa vya magazeti na vichwa vya habari kwenye taarifa mbalimbali za online TV, kwenye online news magazines pamoja na mitandao ya kijamii. Asante sana. Hii The Green Voice TV nikishirikiana na ndugu yangu Sibonike. Asante.
Lakini kabla hatujamaliza hapa, kuna kitu ambacho kinashangaza zaidi kwenye pointi yao au kwenye maazimio yao ya vikosi vya kigeni ambavyo havikualikwa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna vikosi vya kigeni na maana vilikuwa vinaingia kule kinyemela. Yaani ni kikosi cha kigeni afu hakijaalikwa, hakina mwaliko afu kinaenda kupigana. Hivi imekaeje hiyo mzee?
Ina maana maana mtu anavaa gwanda, anabeba silaha, anabeba chakula, anabeba usafiri, si ndio?
Anaingia msituni.
Ana ramani ya Kongo, anaingia msituni Kongo kupigana. Sasa sijajua sasa anapigana na yupo upande wa M23, yupo upande wa Kongo, haieleweki, si ndio?
Anapigana na nani? Hapo sasa hapo haieleweki.
Hapo kuna kitu.
Hapo kuna kitu. Ndio maana hapo lazima, ndio maana wamelingamua hili viongozi.
Hapo kuna kitu.
Maana naamini viongozi walikuwa na utashi mkubwa wa kulingamua hili, maana kama mtu anaingia hajaalikwa, sasa wewe unapigana na nani?
Ja. Hajaalikwa. Ni mwizi.
Ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Unapigana na nani sasa?
Na ni swala hilo ni hatari.
Ni hatari sana.
Yaani uvae gwanda za jeshi, alafu naingia kupigana kweli.
Hauna mwaliko.
Huna mwaliko.
Tunakuuliza wewe umealikwa na nani? Kwa nini umekuja kupigana? Unapigana na nani? Hamna majibu. Sasa.
Unajua ndio ile pale mtu ameenda kwenye nyumba ya mtu amesikia tu makelele, huyo kaenda. Sawa?
Ni kweli.
Ameenda kule, mwisho wa siku amepasua TV.
Of course.
Waliokuwa wanagombana wanasema tulipe TV yetu.
Lipa TV bwana. Hiyo imekaa sawa. Tuwatakie tu utazamaji mwema wa watazamaji wa The Green Voice TV, waendelee kutazama The Green Voice TV, maana ndio sehemu sahihi ya kupata habari sahihi kwa wakati.
Kabisa, kabisa.